Endelea mara moja kabla tuingie katika somo ya leo. Nimeona vema niweze kuanzia hapa ili tukomboe muda kuhusu juma au mwezi wa mission ambao tunazungumzia. Kabla tuingie katika somo ya leo, tumepewa ruhusa na kuweza kuwatolea ripoti ya mission ya mwaka jana iliyopita. Lakini kabla ya hayo, tunawashukuru kwanza Wakristo wote wa Himbi ya pili kwa kazi mlioifanya mwaka uliopita wa 2025 hata na miaka ingine kwa ajili ya kupeleka habari njema mahali ambako haijafika. Kila yeyote ambaye alinyosha mkono wake kufanya sehemu kwa ajili ya mission, ninanyosha pia mkono wangu kama mtumishi wa Mungu. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yake siku zote na jamaa na watoto wake. Amina. Kuna wenye hawasemaki amina tona wabariki, hata unawatakia mema au hawana amina. Hatujui kama ni sababu ya mateso ya nchi, kwa sababu mtu wa mateso mkinywa chake amkwake amena. Lakini tuwajulishe kwamba mwaka jana makanisa au poste 20 za CBCA waliweza kutoa 1172 554.48 dollars. Poste 20 walitoa, nimesema 172 554, 172 554.48 sur 305 400 ambayo ilikuwa wanangojea. Departement za CBCA zikakusanya 33 006 dollars virgule 93 sur 40 000 ambayo walingojea. Paroisse na mashapele za shamba mpya zikatoa pia 8073.17. Au total ya mobilisation ya mwaka uliopita, shirika letu lilikusanya 213 634.58 dollars. Tunaweza kuchapia Bwana makofi mengi sana. Pesa hizi zimetumika kazi na zimetufanya nini? Zimetumika kazi zifuatazo. Kwanza, kudeplace wachungaji ambao wamepelekwa katika shamba mpya, yani kuwalipia transport na jamaa zao, ilikula dola 4,485, 4,485 dollars hiyo mwaka. Kusindikiza mission pa Uganda, chapelle anglophone na CBCA Kavuiri ilitumia 12,700 dollars. Na Epekatero, tafadhali Epekatero manake ekole ambayo CBCA imeanza pa Uganda imekula 12,700 dollars. Apui kwa wanafunzi wa shamba mpya, wale ambao wanakuja soma masomo ya Biblia ili kwamba wao wakuwe wachungaji kwa hiyo makanisa, ilitumia 5,000 dollars. Mchango wa ununuzi wa parcelle pa Kolwezi walitumia 8,500 dollars. Contribution ya mission externe. Nawaza zamani mlikuwa mnasikia CBCA inasema juu ya mission veme, wakati kila mwaka tulikuwa nachangiza, tulikuwa na mission na tunaifanyaka kila mwaka. Alafu Inaanza katoka mwa hizi pesa zote ambazo tunachangiza, ambazo tumeita mwezi wa mission, nayo tuliweza kutuma 21,250 dollars. Recyclage de pasteurs tuliweza kutumia 5500 dollars. Appui au fonctionnement ya Institut Biblique ya Muku na Institut Biblique ya Katwa aliweza kutumia 15,000 dollars. Avance à la construction du centre d'accueil dans la ville de Lubumbashi, kwa sababu tumeanza jenga centre d'accueil pa Lubumbashi, ilitumia 113,000 dollars. Appui kwa manjanja ya Sebeka Kirumba ilitumia 2000 dollars. Ilikuwa exception fulani, sina maelezo zaidi, lakini kwa hiyo kanisa ya Kirumba ilikuwa na matatizo, wakaweza kuisaidia na 2000 dollars. Location ya loyer ya Sebeka pa Bujumbura, kwa sababu tulishakuwa pia na chapelle pale Bujumbura, alafu ilitumia 1200 dollars. Appui au projet des pasteurs retraités Sediave walitumia 27,000 dollars. Haleluya! Hiyo ndiyo pesa zilitumika kazi mwaka jana wa 2025. Mahitaji ni gani katika mwaka huu wa 2026 ambayo pesa tunataka kusanya zitafanya kazi gani? Mahitaji ni kwamba mwaka wa 2026 pesa za mission zitamalizisha ujenzi wa centre d'accueil évangélique katika mji wa Lubumbashi. Ukienda kule wakati hii centre itakuwa imejaa, utapata nafasi nzuri ya kupangishwa bila tatizo. Accompagnement de besoins d'achat terrain katika shamba mpya, yani katika eneo ya Buta, Moba, Uganda, Maniema, Shabunda, Gemena, na pia kusutenir mahitaji ya wachungaji ambao wanakuwa katika shamba mpya hizo. Hiyo ndiyo kazi ambayo imepangwa kwamba pesa ambazo tutatoa leo pamoja na makanisa zote ni hivyo kazi zitafanya. Alafu ukitaka kupata maelezo zaidi, tuko na dépliant ambayo inaeleza juu ya vyote ambavyo vinafanyika na mashamba mpya ambazo zinakuwa hapa, vyote vilivyofanyika 2026 hatuwezi vieleza vyote saa hizi, lakini ukihitaji kupata information hizi unaweza kunicontacter kisha ibada, ili kwamba ufanye photocopy na uweze kusoma. Mungu abariki kanisa zetu zote, na hasa wewe ambaye uliweza kujinyima na ukaleta sehemu mwaka jana kwa ajili ya kazi ile. Nimesema Mungu akubariki. Tutasoma mara moja neno la Mungu. Tutasoma katika vitabu vitatu. Na kitabu cha kwanza ni Injili kama alivyoandika Mathayo, mlango wa 28 fungu la 16 tutaishia 20. Sijui kama tuko pamoja. Umepata Biblia yako? Umepata Biblia yako tayari? Umepata mshairi huo? Nataka tusome tena pamoja Injili kama alivyoandika Mathayo 28:16 hadi 20. Hiyo ni kitabu cha kwanza na tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini wale wanafunzi 11 wakakwenda Galilaya mpaka mlima ambao aliwaagiza Yesu. Na wakati walipomwona wakamwabudu, lakini wengine waliona shaka. Yesu akakuja kwao akawaambia akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliwaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dahari. Kitabu cha pili ni katika Ezekieli sura 2 mlango fungu la kwanza hadi 7. Kitabu cha Ezekieli 2:1 hadi 7. Akaniambia, mwana wa watu, simama kwa miguu yako na nitasemezana nawe. Roho ikaingia ndani yangu wakati aliposema nami, akanisimamisha juu ya miguu yangu. Nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwana wa watu, ninakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa waasi ambao waliniasi, wao na baba zao walinikosea hata kufika leo, nao wana hawana haya, nao ni wenye mioyo migumu. Ninakutuma kwao, nawe uwaambie, Bwana Mungu asema hivi. Nao kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni nyumba ya kuasi, watajua hata hivi ya kama nabii amekuwa katikati yao. Nawe mwana wa watu, usiwaogope wala usiwaogope maneno yao, hata michongoma na miiba ikiwa pamoja nawe, na unakaa katikati ya nge, usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa nyuso zao, hata wao ni nyumba ya kuasi. Na utawaambia maneno yangu, kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni waasi sana. Kitabu cha tatu, Matendo ya Mitume 2:8, 2:6 hadi 2:7. Nitapenda tuanze kwa ile 2:5, 26, 25 mpaka 27. Na wakati walipokuwa hawapatani katikati yao, wakakwenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno moja ya kama Roho Mtakatifu alisema vizuri na baba zenu kwa kinywa cha nabii Isaya, akisema, kwenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtapata kujua neno, kwa sababu mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafunga, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kugeuka tena nikawaponyesha. Amina. Mtie moyo, chapie Bwana makofi mengi mengi sana. Kama hiyo makofi inastahili yule ambaye anaweza fanya harusi, na pale nitasema umepiga makofi. Nasema chapia Bwana makofi. Unajua wakati tunamchapia Bwana makofi, Bwana anasikia sifa, kwa sababu Mungu ni wa sifa. Mungu anapenda sifa sana. Unapomsifia anafurahi. Unapomkumisa anapenda. Ndio maana tukisema chapia Bwana makofi, ni mikono yeye ndio alikupa. Haiko sokulu yako ndio alikupa. Ni Mungu alikupa. Haleluya.
Wakikwambia simama kwa miguu yako, unasimama na fiere yote. Kwa sababu miguu haina serumu, mikono haina serumu, mwili uko unatembea vizuri. Unasema jina la Bwana litukuzwe. Bwana ashukuriwe sana. Unaona, sijaingia katika somo, lakini napenda nikwambie kinachotatiza leo watu wasikie maneno ya Mungu ni kwa sababu hawapendi kusikia. Macho wameifunga wasione na masikio isisikie. Alafu sasa wamekuwa pale, wanakuwa na heshima, wanakuwa kama vile Mungu ni tate yao au ni wajukuu yake na Mungu. Sasa wao hawawezi piga mikono, hawawezi shangilia Bwana, halafu hawapendi kusikia na hawaendi kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ya leo inasema kwenda katika misheni ijapo uzito wake. Peleka mission ingawa ina uzito. Pendwa katika Bwana, utatambua kwamba katika somo hili kila mtu au kila mshiriki aelewe kwamba mission ni responsabilité ya kila Mkristo, yani jukumu lako na jukumu langu. Kama umemwamini, umempokea Kristo ipasavyo, kweli kweli umekutanana na Kristo, unajua kazi ya msalaba, ni wajibu wako kupeleka mission, kupeleka ujumbe, kutangaza Kristo, hata kama mazingira ni mazito na hata kama mission ni nzito. Wewe na mimi tunaitwa kupeleka ujumbe ili watu ambao wasikiake wasikie. Katika somo hili tutaona mambo mawili. Jambo la kwanza tutaliona katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 2 fungu la kwanza kuendelea. Na kabla niingilie hapa, nitapenda ukumbuke kitu moja. Nyakati tunakuwa ndani ni nyakati nzito sana, kiwango kwamba watu hawasikii. Wanaweza kuwa mkanisa lakini hawasikii. Wanaweza hubiriwa, unahubiri sana, lakini kubadilika ni gharama. Ndiyo maana utakuta kama wa mkanisa wenyewe wanasikia maneno ya Mungu, wenyewe wanaomba, wenyewe wanaimba, wenyewe wanahubiriwa, hawasikie. Wale ambao hawajasikiaka hata wanaweza kuwa namna gani? Wale ambao hawajali na Mungu wanaweza fanana vipi? Jambo la pili, kuna watu wengi ambao mpaka sasa hawajatambuaka ukubwa wa Mungu. Wakati nilikuwa hapa niliwaambia, wakati tulikuwa nafanya ujenzi, utoaji juu ya ujenzi wa hii nyumba, niliwaambiaka nikasema mtu anaweza shindwa kuelewa na kutambua kwamba Mungu ni Mungu, kwa sababu hata bunga tunayosonga inatoka katika udongo ambayo ni mavumbi, lakini kwa uwezo wa Mungu unaweka muti ya muhogo, muti katika udongo inakuletea bunga, bunga ya mweupe, na japo ni muti uliweka ndani ya udongo. Nikawambia kitu kingine ambacho unaweza shindwa kuelewa. Tangia maji tunakunywaka maji, mshakasikia robine za Mungu zilikoma. Bwana Yesu asifiwe. Hii maji unakunywaka kila siku inatokaka wapi? Ni franga zako? Ni akili yako? Ni masomo yako? Kuko kwenye robine hazikuwaki. Maji inatoka kama budongo, watu wanashota wanakunywa, na vile njo wanaishi. Hiyo maji hatujui kwenye na kuwaka, na mwenye anapajua atie mkono yule.
Tunajua tu natokaka kwenye Mungu. Hawezi chapia Bwana makofi kwa ile kwanza. Tunakunywa asubuhi, tunakunywa jioni, tunakunywa milele, tunakunywa, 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 tunakunywa. Batate balikunywa, batate balikunywa, banuhu balikunywa, Abrahamu balikunywa, ba Isaka balikunywa, ba Yakobo balikunywa, mpaka leo tunakunywa, haiyaishaka. Ule ni Mungu. Ya tatu, kwa sababu unaweza kosa kuelewa. Angalia hii jua yenye tuko naota. Ni jua ya milele, ya siku zote. Bateri yake haishaki. Bunaingia, giza inakuya, jua inatokea, inapotea. Tena kesho inakuya na nguvu sana. Hata mvula inyesheye, mvula inaweza isha saa hizi, jua tena inawaka. Tena kwa nguvu, tena unajificha jua. Hata mtufundishe mu geography, hata mtufundishe mu français, hata mtufundishe mu science, sio science gani? Tunajua, mie ninajua tu ni Mungu. Kweli kabisa. Sasa tunaposema juu ya Mungu, kuna watu ambao wasikie. Bado hatujasema juu habari za msalaba ambazo zinaacha tukusanyike tukae hapa jinsi tunakaa. Yesu angekufa kumsalaba asingekujuaka weye, na weye haungenijuaka. Tungekuwa shie bote banani ba masisi, lakini hatungejuanaka. Tungekuwa shie bote babuolu, lakini hatungejuanaka. Labda mu maisha yote haungeweza kunisamini hangelikuwa Yesu, kwa sababu kuna mwenye hawezi kukusamini kama iko neema ya msalaba. Sasa ni jukumu letu kuwapelekea wengine na kuwafundisha maana ya msalaba, maana ya Kristo huyo ambaye alisulubiwa. Ni wewe na mie. Kama hutaenda, tutume mtu mwingine. Hata mazingira iwe magumu, hata watu wawe wagumu, hata wasisikie, tutawaambia au kwa kinywa, au kwa pesa, au kwa maombi, au kwa nguvu tulizo nazo, tutawahubiri ili kwamba jina la Mungu lipate kutukuzwa, kwa sababu hatuna mwingine ambaye tunasema juu yake isipokuwa Kristo mwana wa Mungu ambaye alikufa kwa ajili yetu. Unaona gisi mnavala mateni, zile makanzo za kulere moja, ungezivala Kristo angekufa. Nilikuwa naangalia hapa mimi nasema, lakini tuko hapa kwa ajili tu ya Kristo. Alafu kwenye nilikuwa naikala nikakuwa napiga makofi ya moyo. Ndio nasema basi jina la Bwana libarikiwe sana kwa ajili ya Kristo. Na mimi nimefika Himbi ya pili, na mimi wamenijua mimi ndio Freddy. Mimi hakuna mwenye anajua kwetu, haujua hata kama ni wapi, lakini kwa ajili ya Kristo ninasimama kwa madhabahu, ninasema kwa ajili ya Mungu. Mungu mwenye aliniumbaka, mimi nasema juu yake, mimi nahubiri juu yake. Mungu mwenye ananifanya hivi, na mimi ninapata neema ya kusema juu yake. Mungu na wewe alikufanya vile uko. Mungu amekusimamisha gisi uko. Mungu amekuleta katikati ya taifa kubwa. Mungu amekupatia jina kubwa. Mungu amekufanya baba, amekufanya mama. Mungu amekupatia uzao. Mungu amekupatia, amekufanya kijana. Mungu amekuheshimisha. Na wewe jina lako linasaminika kwa ajili ya Kristo. Chapia Bwana makofi mengi. Mwito wa Mungu kwa mission. Jambo la kwanza, mwito wa Mungu kwa mission. Mungu anamuita Ezekiel mu mazingira mazito, mu mazingira magumu, mu watu wenye wanaitwa waasi. Mwasi ni mtu gani? Unamgeuza tu Mfransa. Ni rebelle. Mkinande ni nani? Hamuna ile vocabulaire mu omurebele.
Kama hamuna hayo, mimi nawapa hayo. Omurebele, omuasi, omubandi. Mazingira na sawa na ile. Mungu anaita Nabii Ezekiel. Anasema weye Ezekiel, uende. Ukianza ku verse ya 3, akamwambia mwana wa watu, ninakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa. Mataifa gani? Ya waasi ambao waliniasi mimi. Unawaza ni jambo rahisi? Benye banakatalia ku Mungu. Me Mungu anakuambia weye uende uwaambie, uende useme nao. Bali shaka ni asi. Na Mungu anakupatia precision ke ni batu benye abasikiaki, ni watu benye banafungana masikio, ni watu benye banafungaka na macho, lakini weye wende useme nao. Ndugu Jonas, wewe mwenye ulikuwa kule, unaweza tuambia kwa hivyo vya kushangaza baba. Unamwambia ukioa wanawake wawili basi unakucha asubuhi wanakufungia vitu. Watu wa namna wale wako mission. Nienda hubiri fasi moja, bakaniambia usiseme juu ya pombe. Huku shie njo mai ya kukulia maragi. Tukimaliza hubiri tunakunywa baze yote njo vile bako. Wanakuambia ukisema juu ya ile na transport hautapata, utatoka huku na mgulu. Ndio maana tunawaambia msapoti watu wenye wako ndani ya shamba mpya, kwa sababu wakitaka hubiri neno la kweli na maji ya kunywa hawezi pata. Sina nyie mpaka sasa tukihubiri tu vya kweli hapa, mtu hapa anasema ule pastor atakomea pale, tutaona atatokaka pale na hana viatu. Juu umesema juu ya nini? Juu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama wenye wanasikia ujumbe mpaka sasa wako sawa ili taifa, wale wenye wako nje wenye hawayasikia ni namna gani? Hii ni hatari. Makanisa zetu leo ukihubiri vya kweli, vya kweli na shindo na mkazo, si niko mchungaji wa Ngangi, ukahubiri tu vya kweli, wanasema bo alikuya juu ya kutuchamba, mboleta mhubiri wa kukuya, lakini kibabembeleza unasema hey, basi mjipe moyo, mtulie, Bwana anajua. Mbo ile haiko shida sana, mbo ile haiko zambi sana. Napagala mafuta na watu wanapiga mikono wanasema huyu sasa ndio mchungaji we. Nao hawana haya. Ni sawa sawa na leo. Hawana nini? Kuko watu wenye zamiri lishakufa. Na tuko nao na makanisa na nje. Hawana haya. Nao ni wenye mioyo migumu. Mimi nakutuma kwao, uende kwao. Sasa mimi ndio banatuma. Imagine. Kisha wanakuambia bama tosha $10 zifanye nini? Zishindikize mwenye ameenda kule. Tena mikono yako inakuwa sawa boxer. Unaanza piga hesabu. Batoto habayasoma, prime ya masomo, ndafanya nini? Bakikutuma ko naweza enda. Habana nyumba kwenye batakaa. Kule hakuna nyumba. Ulikuwa na nyumba? Haiko za huku ndio tulikuwa nakutumia. Habana nyumba kwa kukaa. Lazima tulipe nyumba zao. Wale wa missionnaire hawana misomo sawa hiki. Bako nasomea mumayani. Ningelikuwa na nileta video ningekuonesha makanisa mumayani. Wanatia mayani juu, Alafu sasa unakuwa waambia juu ya Mungu. Uimagine unakiambia mtu juu ya Mungu lakini uko incapable kujenga fasi kwenye utaabudia Mungu. Hawana na mavazi ya kuvaa. Mbo mwenye kwa mshamba mpya kule nani kama njo buta. Si hapa juwaka sijui hata kama na nikote gani. Ase nikote Equateur. Kisha ule ataona ku veste siku gani? Batoto yake batakuwa. Eski kwanza kuna mikrofoni ya kusemea kwa sababu kisi niko nasema hapa. Eski ule anaweza pata kubuhoti ya upendo? Unasikia mnatoa kwa nje kwa upendo hapa. Au ishaka haiko tena shamba mpya. Isha kwa eneo. Ni ya zamani, probleme ya upendo haiko tena. Isha expire. Hawa watu namna Mungu anatuma mu mazingira au ku watu wagumu sawa na hawa sio rahisi, inahitaji usindikizaji ili kwamba Mungu unapowafundisha unasema juu ya Mungu, wale watu wanaelewa kwamba ndiyo kweli kweli kuna Mungu. Kuna vingine watu hawataitikaka kama hawajaona. Ndio Bwana Yesu alikuwa anafanya miujiza, na japo ni mwana wa Mungu, kisha mie wengine wanamfuata juu ya mikate bashibe mena habamuitiki, na japo ni Yesu iko nabo. Aba ni taifa la Mungu, Israeli, taifa nani? Lakini Mungu anajua wamepotea, wamemkatala, wamemwasi, ni waasi. Lakini Mungu anasema ninatuma mtu, wewe ndio waambie. Mazingira sawa na haya, Mungu atuwezeshe tungeshindikiza wale ambao wanaenda kutangaza habari njema. Nitie moyo basi useme hata amen. Jambo la pili, kuversi ya 20 kumatia 28 pale ambako tulisoma mazingira au hali ambayo Mungu anatuita ndani yake haiko raha, lakini ni kujitoa. Yesu anasema, anaambia wanafunzi wakati walimuona, Biblia inasema wakamwabudu, lakini wengine walifanya nini? Halo? Wanani? Wale ni wanafunzi. Walishaka kuwa wanashindaka, lakini wamoja wanamwabudu, wengine wanaona shaka. Tunaweza kuwa nao hapo. Kisha Yesu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni basi mkawafanye mataifa kuwa wanani? Funzi. Anatuma mwabale benye balishindwa kumwabudu tena mwabo mko benye wanaenda. Lakini niliona kitu moja ninataka nikwambie, njoo hali ambayo wanatutuma ndani yake. Yesu amesema twende. Sasa tutaenda na nini? Haleluya. Mwende ulimwenguni pote. Tutakuwa naenda na nini? Hakuna budget. Kama tutaenda ni mafungo. Twende hubiri mafungo. Sujen. Mai iko wapi? Chakula iko wapi? Tutalala kwa nani? Nani atatufungulia? Anatuambia tu mwende. Basi. Alors, kumatie 5 anasema mwenye atawafungulia sasa mtatoka. Mfanye nini? Na mwenye atakatala mupige pige, mpanguze vumbi ya nini? Ibakie mwa ile nyumba. Mko na magumu wa Kristo. Wanafunzi wa Yesu, mko na nini? Kama mfungue macho na masikio kusikia, mtakuwa napokea watumishi.
Kwa sababu ya mioyo migumu. Mnawaza mlipokea baraka, kumbe mlipokea nini? Binaniona. Usinichongee. Kwa sababu saba litutuma bali tuambia kwenye mtaenda. Kwa kuwa wakati Yesu alisema mkienda munyumba ya wana wa imani, msibebe nini? Msibebe nguo mbili, msibebe viato mbili, msibebe chakula, msibebe. Halo, tunakuya tu. Kazi yenu ni kuangalia. Mkipenda tulale chini, tutalala chini. Mkasema tukula, mkisema habatakula watakoma, tutabakia vile. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hali ambao wanatutuma ndani yake. Ni wale ambao watatupokea, wale watatutuma, ndio watafikiri na kuangalia. Hawa wamefika, tufanye nini kwa kurahisisha huduma na kazi ambayo wamepewa. Wakienda kule Buta, tufanye nini? Wenyewe wataenda Kolwezi, tufanye nini? Wenyewe wataenda Kasumbalesa, tufanye nini? Wenyewe wataenda, tufanye nini? Alafu unaangalia unasema nitafanya kitu nisindikize ule mtu. Sasa unafanya ile, mbingu zinaona, zinakuandika ko. Zitakuandika ko nini? Hii. Unajua hii? Wanaitakae? Benye balikuwa kwa masomo juzi, mnakumbuka hii? Ukiona mwalimu anafanya hivi na rushi. Alors bakifanya vema, fa vema, fa vema, fa vema, fa vema, maana umekuwa mwanafunzi mwema. Na mwisho wanakuproclame 10 sur 10 aliweza. Ndio maana kazi yenye mshakafanya, Mungu kwanza ibariki. Maragi yenye mko mnaletea watumishi hapa, juu nao ni misio, Mungu awabariki. Mchele mko naleta na bunga, Mungu awabariki. Samaki zenye mnaletea kwa watumishi, Mungu awabariki. Maveste zenye mko mnawavalisha, Mungu awabariki. Ukiangalia Jonas utaona kisha anapendeza. Haleluya! Wakati Mungu alibarikia na kigari ya kutembelea, wachungaji walikuwa wanasema kabisa ngangi kabisa huko pesa. Mwa ile lukumu ya Mungu kubariki na wewe unajipata amo kama kibariki mtumishi, hata kama wao ufanye shows. Mungu anatuma watumishi katika mazingira magumu, lakini anajua watu wenye anawatuma kwa wanaweza kuwa wagumu, lakini kunahitajika mkono mwingine ya watu ambao wanasikia, wale ambao watawezesha kazi ili naye asikilizishe. Amen. Ha? Kwa sababu ya ile mission inaweza kuwa mizito. Unaweza kuwa hauna kitu, unaweza kuwa unajisikia vraiment kwamba ungefanya kazi, ungefanya kitu, lakini hauna chochote. Ninaomba Mungu kwa hii programu ya mission ya hii mwezi, mwenye alinileta hapa akupatie kitu cha kutoa. Kusikue hata mtu mmoja mwa hii kanisa mwenye hata sindikiza mission. Tunaomba Mungu yule ambaye anasikia kwamba hana kitu cha kutoa mu mission, $1500 tunataka tuipate, alafu hauna kitu chochote, lakini unajisikia kwamba ungeshindikiza hiyo kazi, usimame, ninataka nikuombee. Ninaombea wale wote, kila mwenye anasema vraiment niko na mie ningefanya hatua lakini sina chochote, usimame kuje tuombe. Kama hakuna, ina maana kwamba nyie bote kila mtu yuko na kitu cha kuleta. Nimesema kategori mbili nitaombea. Ya kwanza, kila mwenye anasema sina chochote, vraiment mikono haina kitu, lakini niko na moyo wa kutoa, asimame akuje tuombe. Nikiwa hukubi vitisho Masha yatanitia.